Big Chawa.
Big Chawa.
Basi niseme kwamba a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sisi wote Tanzania najua wengi tumeumia, eh? Wengi tumeumia na sasa hivi najua kuna wengine ambao wamekuwa huzuni na nani wanaombea sana mimi mzee. Basi niseme kwamba tu mimi naomba Mungu na mimi niombee, eh? Mungu nikamwambia nyinyi mimi lazima niende nani? Niende mbinguni salama, eh? Sasa mimi sina maneno mengi sana, kusema tu kwamba napenda wote na nitamani sana kuishi na nyinyi, lakini kwamba siku imepangwa tu. Basi binadamu hawezi pangua, eh? Napenda sana.
What a talent cousin. Ukiwa legend lazima kuna watu ambao watazidi kukuenzi kwa namna tofauti tofauti za vipaji vyao. Umesikia sauti, unaweza ukahisi labda ni hayati King Majuto, Mzee Amri Athumani kutoka Tanga, lakini hii ni talent mpya ambayo imelelewa, imekuzwa na imevumbuliwa na King Majuto kipindi cha uhai wake. Tumecelebrate maisha yake kwa muda mrefu sana. Tulikuwepo kule Tanga siku ya Ijumaa na tukampumzisha kwenye mji wake pale, tukapiga story nyingi sana na watu wa Tanga. Lakini leo hii niko na talent kama hii hapa ndogo. Unaitwa nani wewe jamaa?
Kwa jina naitwa MC Mapito.
MC Mapito, ulinidokeza kwamba wewe jamaa ulikuwa chini ya usimamizi wa King Majuto.
Ndio. Kwa sababu yeye mzee ndo alioniambia kwamba unaweza na unaweza ukanirisi. Nikamwambia mzee sawa, usijali kwa sababu yote ni maisha na siwezi fanya kitu kama yupo hai, sababu ilikuwa ni ngumu. Siwezi fanya kitu akiwa hai, sababu ukimkopi mtu akiwa hai inaonekana unamfanyia yeye.
Msiba wake umekugusa kiasi gani wewe jamaa?
Da, yani imeniuma sana. Wengi wamenipigia simu babao kafa. Wengi wanajua mimi ni baba yangu, lakini kwa jinsi nilivyo, kwa sababu na muonekano naweza kucheza kama yeye. Watu wengi wanajua mimi ni baba yake na ni mtoto wake, lakini ndio hivyo.
What a talent kazi. Lakini kitu kimoja ambacho hujui, kipindi cha uhai wake King Majuto alipokuwa akifanya uigizaji, kuna moja ya mtu ambaye ameshirikiana naye muda mrefu sana katika masuala ya kumpa zile location zile nyumba na kumsaidia hivyo. Kwa heshima ya dhati kabisa, pole sana mama.
Asante sana.
Big Chawa kutoka Planet Bongo East Africa Radio, tuendelee kucelebrate maisha ya King Majuto. Niambie ni nani na umeshirikiana vipi na King Majuto kipindi cha uhai wake?
Mimi ilikuwa ni jirani yake, yani nyumba yangu nyumba ya pili alikodisha yeye kwenye Majuto, alikuwa na wanashuti movie zao wakati bado hajahamia Dar es Salaam, yuko Tanga.
Kazi, utasikia story nyingi sana kutoka kwa watu wa Tanga, Tanga mjini hapa. Wana vitu vingi sana vya kushare na King Majuto. Salama jamani.
Huzuni sana.
Pole pole mama, lakini Majuto alikuwa anapenda watu wafurahi. Kwa licha ya huzuni kidogo jitahidi ufurahi. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Bi Hafsa Biskuti.
Bi Hafsa Biskuti, kutoka sehemu gani Tanga mjini?
Barabara 14.
Niambie vile ambavyo King Majuto alikuwa unamfahamu, ushirikiano wake.
Siwezi kwa uchungu jinsi ulivyo ni nasikia uchungu sana. Maana alikuwa akipita pale lazima mpaka anifanyie kunichekesha chekesha Majuto.
Alikuwa anakuchekesha na kuambiaje?
Biskuti we.
Kweli biskuti. Mama, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo kabisa. Unaitwa mama nani, kutoka wapi Tanga mjini?
Mimi naitwa Kidadaga.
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 Wata Kidadaga, maana yake nini hiyo?
Mimi ya Kidadaga hilo ni jina la bibi fulani, la wale wazee wetu wa zamani ambao walitawalishwa zamani. Kama ulisikia kuna watu zamani walitawalishwa wanaitwa Maakida. Sasa mimi somo yangu anaitwa Akida, anaitwa Akida. Mimi mwenyewe ni Akida Daga.
Basi mambo ya somo tena kutawalisha sijui nini haya Tanga, mimi sijui, mimi natoka Masaki Ushuani kwa my mom.
Masaki pia pwani huko, na mimi ndio Alwatani wa Tanga.
Wewe na JR nani Alwatani?
Mimi ni Alwatani wa Tanga. Ukiingia Tanga ukuta namtaka Akida Daga ndio mimi. Tuna majonzi sana ya ndugu yetu, kaka yetu. Tumeondokewa na mtu ambaye tulikuwa tunajidai naye.
Pole pole mama, pole. Nimekutana na Alwatani wa Tanga, JR jiandae kisaikolojia. Huyu kidogo ngoja niongee na kina mama zangu wa Tanga wote unajua. Shikamoo mama.
Marhaba.
Habari salama kabisa Tanga?
Salama, tunashukuru.
Hivi kwa nini wanasema waja leo sijui waondoka leo? Ni waja leo waondoka leo waondoka kesho?
Waja leo waondoka leo.
Utapiga story nyingine nyingi sana. Niambie, marehemu King Majuto alikuwa anapenda sana watu wacheke wafurahi. Kwa miaka mingapi amekuchekesha wewe?
Si miaka mingi tu.
Na kitu gani ambacho special unakumbuka kutoka kwa King Majuto, the legend?
Wanakumbuka vingi. Kwa sababu alikuwa ananichekesha hata nikipita hapa njiani na mjukuu. Akiita tu Majuto anaanza kuchekesha. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo mzee alikuwa anafundisha vijana. Kwa hiyo bado tunasikitika.
Jamani, poleni sana. Tutamisi sana lakini tusiwe wanyonge sana celebrate maisha ya legend King Majuto. Salama?
Salama, habari ya kazi?
Nzuri kabisa. Mimi naitwa Big Chawa kutoka Masaki.
Mimi naitwa Mwanaisha Tajiri.
Tajiri.
Yes, nakaa Besha. Mimi ni mama yake mdogo na Sharomilionea. Yaani kwa kweli nimepata pigo kwa kweli. Pigo la mzee Majuto hatutaweza kusahau. Amenikumbusha mwanangu kipindi hicho msiba ulipomkuta alipopata ajali. Yaani kwa kweli nasikia uchungu sana moyoni. Siwezi hata kuongea sana basi.
Pole mama, pole. Kanzin, nimekutana tu hapa katika kupiga story na watu wa Tanga. Huyu ndiye mama yake mdogo marehemu Sharomilionea. Kama unakumbuka, Sharomilionea amefanya kazi nyingi sana King Majuto, na mara ya mwisho akizungumzia kuhusiana na kifo cha Sharomilionea, mzee Majuto alisema kwamba ndiye mtu aliyekuwa anasimamia mikataba yake na kazi zake kwa ujumla. Niambie, pigo la pili ili hapa. So far mmeweza kukaa, nimekutana pia na familia King Majuto.
Kwa kweli mimi kwa sababu sio msemaji mkuu wa familia, ina maana familia wako karibu sana na mzee Majuto. Wapo huko upande mwingine kuna mdogo wangu anaitwa Omari, yeye ndio yuko mbele sana kwenye familia ya Sharomilionea, kwa hiyo anawakilisha.
Pole. Na niambie kidogo tu ingawa kukumbusha machungu, kazi za Sharomilionea mpaka saizi kama familia mmeendelea nazo vipi?
Kwa kweli si unajua tena wasanii wa Tanzania ukifa na mambo yako yote yamekufa. Kwa hiyo kwa kweli inasikitisha, inatia uchungu sana.
Pole sana mama. Ana uchungu na Kanzin, bado unapiga story na watu wa Tanga ambao wamecelebrate kwa muda mrefu sana maisha ya King Majuto. Inakuwaje?
Shwari.
You good?
Good good babu.
Niambie kitu gani kama vijana wa Tanga mnakumbuka kutoka kwa King Majuto?
Kwanza nashukuru umefika kwa mlengo mwenyewe. Mimi ni discipline master kwenye kundi la mzee Majuto. Kwa hiyo tumejisikia vibaya sana kwa kweli, tunajisikia vibaya. Nadhani kama unavyoona mambo kama hivi sasa hivi tunaenda na heka heka. Kwa hiyo la kuzungumza sina, ila nayo mengi ya kuzungumza, lakini kwa sasa hivi itakuwa ni uongo, siwezi kuzungumza chochote kwa sasa hivi.
Poleni sana. Na yeye mkubwa hapa, unazungumza nini kuhusu kifo cha King Majuto?
Mimi kiukweli kwanza inaniuma kwa sababu ni mzee, amini kwamba ni baba ambaye ametulea katika game hili la sanaa. Ila kikubwa tunamwachia Mungu kwa sababu hatuwezi tukahukumu, hatuwezi tukaongea chochote kwa sababu hayo ni mapendekezo ya Mungu. Ila kinachonisikitisha zaidi, mzee mpaka amefariki, kuna kazi ambazo zipo ndani ambazo hatujui hatima inakuwaje ambazo tumefanya naye. Kwa hiyo vitu kama hivyo hapo vinabakia tu kuumia moyoni, lakini ni rehema ya Mungu, hatuwezi kuhukumu.
Kanzi ni vijana ambao wamekuwa inspired, wamelelewa na Legend King Majuto na wako hapa wana vipaji vingi sana. Wewe pia ni mwigizaji.
Ya, ni mwigizaji.
Niambie, pigo la kufariki King Majuto imekuathiri vipi kwenye kazi yako na kipaji chako cha kuigiza?
Kiukweli mimi kimeniathiri kiasi kikubwa kwa sababu mzee wangu kabla hajaondoka nilishaongea naye na nilishapanga naye mengi na alishaniambia bwana, kidogo nahitaji kuna mambo tuyafanye, lakini kutokana na muda ulikuwa bado hujafika, kwamba hata sasa hivi ni mambo mengi ambayo nimeongea naye, lakini kwa sasa hivi kwangu ni bado kuyazungumza, kwa sababu moyo bado unaendelea kuniuma sasa hivi, kwa sababu kile nilichokuwa nimekipanga naye hakikutimia, japokuwa ye mwenyewe alishapanga kwamba kuhakikisha kidogo najulikana Tanzania, na ni kweli nikajulikana Tanzania, na nashukuru ni nguvu za kwake mwenyewe.
Shukrani sana.
Kamanda eja.